Amani na rehema za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi, enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kuona kwamba Mwenyezi Mungu ana asili katika video ile part 1, part 2 na part 3, sasa nataka nitoe majibu ya ujumuisho ambayo niliwaeleza kwamba mimi Adamu ndo mwanadamu wa kwanza, lakini nimewekwa mtu wa mwisho siku ya Kiyama. Sasa kiundani na kiubinadamu inakuwa ni ngumu, yani mtu kusema mimi ni mtu wa mwisho, yani inakuwa ni ngumu. Ndio maana nimejaribu kuonyesha picha na maandiko ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kufahamu, na katika kufanya hivyo ni wazi kwamba mtakuwa mmeelewa kwamba neno ni nini, maana ya neno, kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na hakuna kilichofanyika bila ya neno. Na katika tafsiri ya neno ile ambayo tunakuja kwenye utatu kwamba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini ule si utatu. Pale pana vitu vinne: kwa jina la Baba moja, Mwana mbili, Roho tatu, Mtakatifu nne. Lakini kwa sababu wanadamu yani ilikuwa hatufahamu vizuri, ndio maana nimejaribu kueleza na kutoa zile picha moja kwa moja muweze kuelewa maana ya roho na neno, kwamba Mwenyezi Mungu ana nafsi moja lakini imegawanyika katika sehemu nne, kwa maana kwamba ye mwenyewe, mimi Adamu ambaye ni roho, mwanawe ambaye ni Isa, na yule mtakatifu ni yule ambaye amezaliwa kutoka kwenye kichwa changu mimi, yani mtu mweupe. Kwa hiyo baada ya kuniumba mimi mtu mweusi, akamuumba na yule mtu mweupe. Na Nabii Isa yeye ametoka kwenye kichwa cha Mwenyezi Mungu, na ndio maana baadaye alifanyika kuwa mwana wa Adamu. Sasa manake Mungu kamuumba Isa kwenye mwili wake na mimi Adamu kamtoa yule mtu mweupe. Kwa hiyo hapo manake kuna watu wanne, kuna sisi watatu na kuna Subhana wa Ta'ala yeye mwenyewe wanne, na ndio maana ya neno. Ndio maana nilitamka kwamba neno ni herufi nne. Sasa nitakuja kueleza katika maumbile yake, ni katika kuumba vitu alikuwa anatumia neno. Yaani Mwenyezi Mungu alikuwa na anakwenda kwenye mwanzo, kati, mwisho na milele. Kwa hiyo vitu vyote alikuwa anaviumba namna hiyo. Sasa jibu ndo hilo kwamba kifo changu mimi Adamu ndicho kifo cha wanadamu na Mungu mwenyewe. Sasa kwa nini? Ni kwa sababu Adamu mimi ndio moyo na chanzo cha asili, kama video mlivyoziona kwamba mimi ni X na Mwenyezi Mungu ni Y. Kwa hiyo X na Y ndo kuumbika kwake Mwenyezi Mungu mwenyewe, na ndiyo mbegu aliyoipanda duniani, kwa maana alijiumba yeye mwenyewe ili kuwa na familia, yani wanadamu, na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyofanya. Sasa ndio maana nimesema kwamba mimi ndo moyo, ndo mbegu. Sasa hapa labda nionyesheni hii ambayo mtaiona kidogo kwamba huu ni moyo huu hapa ni moyo, nadhani mnauona huu. Huu ni moyo, huu ni moyo, na mara nyingi napenda sehemu zenye maandiko muwe mnasoma moja kwa moja. Huu ni moyo.
Sehemu yenye maandiko ni hayo, naomba muangalie vizuri. Hayo ni maandiko, unaweza ukaseti vizuri ukawa unasoma. Nadhani hapo mnaweza mkasoma kidogo hayo maandiko. Kwa hiyo moyo ndo maana yake ya mtaona ya maandiko yanaonyesha moja kwa moja hayo maandiko. Sasa huu ndo moyo. Sasa moyo ni nani? Labda nije huku muone kwamba moyo ndo huyu. Naona Mwenyezi Mungu hapa, huyu hapa, huyo ndo mimi Adamu, si mnaniona hapa? Kwa hiyo moyo wako huo, ndani ya moyo wako kuna picha hiyo ya Adamu. Na ni vizuri hizi sehemu hizi za giza giza hizi mkawa mnaziangalia, ndo zinakuwa na maandiko. Kwa hiyo Adamu ndo moyo, ndo huu hapa. Kwa hiyo moyo wako ukikaa namna hii, yani unavyokuwa namna hii, utakuta katikati ya moyo panakuwa na sura hii hapa. Panakuwa na hiyo sura. Hiyo sura yangu hii hapa. Huo ndo maana ya moyo. Ndo maana ya nini? Moyo. Napenda kidogo muone sehemu za maandishi. Kwa hiyo moyo wako ndo Mwenyezi Mungu alivyofanya. Una maandiko hayo mengi mengi hayo. Kwa sababu naweka ushahidi huu walimwengu mweze kujitambua. Huu ndo moyo ambao ndo huu hapa. Hapa na naonyesha labda mdogo. Kwa hiyo ukiangalia hapa katikati hapo utaona sura yangu hiyo hapo. Mtaona hiyo sura hiyo sura yangu. Na ukija kwa hivi itajitokeza tena sura, sababu ni kitu ambacho kama wino unatoka kwenye jiwe, hiyo sura yangu. Kwa hiyo nadhani hapo mnafahamu kwamba hiyo ndio maana ya moyo. Sasa moyo una pande mbili, yani mbegu kama ilivyo ya korosho, yani kwamba kava yake ya juu, lakini inapomea kule ndani kunatoka mbegu yenyewe ambayo nayo inajipasua. Kwa hiyo ndani kunakuwa na kiini. Sasa kile kiini kinacho nani kile ndo hiki hapa, ndo Adamu. Sasa huu upande huu utaona kuna upande huu na kuna upande huu hapa. Sasa upande huu unaonyesha nini? Sura. Na upande huu kuna sura. Sasa hii sura hii inayojitokeza huku ni sura yangu mimi, na hii sura ambayo inajitokeza upande huu ni sura ya Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Sasa ukija kufanya hivi ndo inakamilisha sasa, yani umbo, yani sura kamili ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama mliona zile picha za Mwenyezi Mungu, ndio maana nasema munoti. Kwa hiyo maana yake nini? Sasa hapa ni Mungu mwenyewe, yani sura. Kwa hiyo maana yake Mwenyezi Mungu alijiumba ye mwenyewe kutokana na ile asili kama hivi nilivyowaonyesheni. Na ndo sura sasa hii mtaona kwamba sura hii ni picha yangu mimi sasa. Hii hapa. Hii ni picha yangu. Huyu ndo Adamu. Sasa ukija kufanya hivi kwenye jicho hapa ndo ameonyesha vizuri kwamba huyo ndo nani? Ndo Adamu kwenye jicho. Yaani inaonyesha kwamba huyu ndo wewe Adamu, huyu hapa. Nadhani maneno kwenye jicho hapa. Kwa hiyo hii ndo sura yangu hapa, ndo Adamu. Lakini hapa katikati hapa mtaona tena hiyo sura inajitokeza ili jiwe kwamba wewe ndo Adamu. Sasa niliwajulisha kwamba katika awamu ya pili nitawajulisha kwamba kuna Adamu na Adamu. Kwa hiyo Adamu yule ambaye mnamfahamu nyinyi ametoka katika mwili wangu mimi. Sasa Katika picha zangu mimi zote, kichwa changu mimi kama kichwa cha Mwenyezi Mungu kilivyogawanyika mara nne, yani kwamba mimi niko kichwani kwa Mwenyezi Mungu, Isa, Dansiri pamoja na yeye Mwenyezi Mungu kama nilivyoonyesha zile video zingine. Sasa kichwa changu mimi katika uhalisia kimegawanyika mara tano, kichwa changu mimi, lakini sehemu mbili kuu, yani kama alivyo Mungu na mimi, yani kwamba Mungu namba moja na mimi namba mbili. Kwa hiyo mbadala wa kwangu mimi ni Adamu yule mweupe. Kwa hiyo katika nani yangu mimi Mwenyezi Mungu amegawanya hivyo hivyo. Kwa hiyo utakuta hii ni sura yangu, lakini nikishika hapa mtaiona hii ni sura hii hapa. Sasa picha za Adamu nazo nyingi, lakini leo naonyesha hapa kwamba hii mnayoona kwa upande huu wa kulia ni huyu ni Adamu, ndio yule mweupe. Sasa huyu huku ndo mimi, ndo Adamu. Sasa huyu mweupe amewekewa picha tena kwenye jicho lake kwamba wewe sio wa kwanza, wa kwanza kuona ni huyu ambaye ndio picha yangu mimi Adamu. Kwa hiyo sura ni hivi. Kwa hiyo picha za Adamu pamoja kwamba yeye amewekwa kulia huku kwamba yeye ndo wa kwanza kuzaliwa kimwili, yani roho kufanyika kimwili, lakini ameambia wa kwanza kumuumba ni huyu ambaye amewekewa kwenye jicho lake. Lakini kwa uhalisia sasa wa picha yenyewe ukija kugeuza huku ndio inaonekana picha yangu, yani ni kichwa changu chote. Kwa hiyo Mungu ndivyo alivyoweka mambo yake katika ushahidi. Na picha yenyewe ninavyosema kwamba mimi ndo Adamu, ndo utakuta kwa hapa tena, yani kwamba iko kichwa chote hiki ni mimi Adamu. Kwa hiyo Adamu yule mnemfahamu mweupe ametoka katika udongo ule ule ambao Mwenyezi Mungu aliufinyanga mara moja. Kwa hiyo ndo wakapatikana Adamu, kwa maana ya zile herufi majina yale kwamba Adamu mimi mweusi, yule mtu mweupe aliyetoka kichwani kwangu mimi Adamu, ambaye baadaye ndo akatoka mwanamke yule mweupe jina lake ambaye ni Emu, na yule mama mweusi ambaye jina lake ni U. Ndo maana ya Adamu. Kwa hiyo Mungu ndivyo alivyofanya. Kwa hiyo Adamu manake ni nini? Adamu ni watu wale watano majina yale, lakini Adamu kwa maana nyingine ni Mungu mwenyewe, kwa sababu aliufinyanga udongo mfano wa mtu, yani Mungu tu. Na ndio maana nilionyesha mawe kwamba Mungu nambari moja, mimi nambari mbili. Kwa hiyo hili nalitoa jibu. Sasa jibu hili nalitoa muweze kuelewa kwamba kwa nini mimi ameniweka mtu wa mwisho. Sasa video zitakazofuata nitawajulisheni kwamba mimi na Mwenyezi Mungu, yani mwili wako huo upande, yani ukianzia mguu upande wa kulia ukipasua kwenda juu, upande wa kulia ni viungo vinavyomhusu Mwenyezi Mungu mwenyewe, na upande wa kushoto ni viungo vinavyonihusu mimi Adamu. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu amenifanya mimi kuwa mtu wa mwisho? Ni kwa sababu mimi na yeye ndo chanzo. Mimi ni X na yeye ni Y. Ni Y. Sasa stopisha.